Yes. Hello my country people. This is Director J kama kawaida, na huwa tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. Wengi wenu by the way mmekuwa mkiuliza hii kuanza na kumalizia tunamaanisha nini? Wakati wote tukianza any of our shoots huwa tunasema ni shukran, just because haikuangi rahisi kudeal na mtu ama familia ambao wako salama, ambao wanajiamini, wako wanaweza jiamulia vitu zao kivyao, ambao ni wakubwa maybe kuniliko, and they trust to be with me. So hapo wenyewe tunasemanga ni shukran kabla na pia tukimalizia. Nashukuru kwa wote wenye wameniombea juu ya vile nilivyo. Last shoot nilieffectika, sijui ni nini ilitokea from nowhere and I sijui nika faint tu. Nimekuwa na a lot of thing nini, nitangoaje, niko na hii shida ya I think ya akili kuchoka sana. So doc aliniambia nafikiria sana and nafanya kazi sana, si rest. And I think guys I'll take break kidogo, but kazi lazima itaendelea. So I appreciate a lot kwenu nyinyi wote wenye mmekuwa supportive, lovely, and I don't know what to say, but shukran. Story yetu leo, hey, amefika kabla hata sija introduce. Mamake Gift. Karibu, najua ni wewe. Karibu. Najua
Mimi sio kitana nikaambia kuna mama Gift mwingine huku.
Unajua nimeambia Soja tu saa hii.
Safari ya kijana naona kuna mgeni.
Nimeambia tu Soja kufungulie, then nikaasha kamera.
Oh.
Nini? Nikasema acha nipige intro kabla ufike. Sasa umetafuna stress haraka haraka bwana.
Sasa kabla ya Soja, nimesikia ukiongea naye. Kuna alikuwa na mama alikuwa mbele yangu. Soja ananiambia nini? Sasa kabla ambie Soja, alikuwa amenisharuhusu.
Oh. Sasa
Ni kama amenizoea haki, ni kama amenijua sasa.
unajua kuna hizo visanga za kama achana nani. Nilimwambia anyone mwenye anakam hapa ananiambia mara kwanza.
Oh, ni vizuri, ni vizuri.
Yeah, kwa sababu hii imekuwa sio mimi peke yangu naishi hapa.
Haki.
You understand?
Ni kweli.
But I appreciate a lot. Nimekusalimia?
Tumesalimiana, nataka kumsalimia pili.
Pole pole. Niko na kashida fulani ka memory.
Yaani umegeuka mlio, unataka tu salamu, tu salamu. Hey.
Nimeoa huko Luhyaland. So maybe ameniambukiza.
Oh, Bella ni mule, na amekuambukiza.
Of which I like them, ni wazuri sana.
Na by the way umepiga huyu msichana?
Yeah, nimemcall. Nilimcall tu exactly ile time uliniambia nimcall. But hakuchukua simu. Nikamwandikia ujumbe mfupi. So I don't know whether ameipata ama unajua si unamjua tu character yake ni ile ile. But kabla ufike nilikuwa na introduce nikisema kitu umeniambia, lakini hata sikuwa nimesema moja uka umefika.
Oh.
Lakini kabla hatujaongelelea hayo, umekuwa aje?
Mimi nang'ang'ana tu.
Eh?
Nang'ang'ana tu na maisha.
Unajua one thing I like about you, one thing I like about you, you're always tuseme ni ready ama you keep yourself busy doing something.
Najikaza tu. Yeah. Sasa yuko busy ndio inasaidia. Nakwambia kama singekuwa na kitu ya kufanya ningekuwa tu nakaa hivi.
Yeah.
Hai, depression ingeniua.
Ungekuwa unalia daily.
Hai, ingeniua. Ningekuwa nalia daily.
Mbona hujaniletea ice leo?
Ah, nimeona acha tu.
Ama ni machozi ulikuwa nayo?
Nimetoka Kitengela sija
Direct. Hebu niambie exactly ni nini kimeendelea. Unajua sijakupata vizuri kwa simu. Hebu ni explain what exactly happened.
Nimepigiwa simu na rafiki yetu wa kitambo. Akaniambia baba, naona baba Gift hapa amelewa na kuna msichana na mtoto mdogo.
Tuongea sana kidogo. Okay.
Na huyu mtoto sasa ni kwa club na wamelewa sana. Nikamwambia sana huyo ni bibi yake wa pili. Akaniambia hapana. Huyo sio bibi yake wa pili. Huyu msichana anamwambia pigia bibi yako akuje mtoto, mimi sio bibi yako. Na huyo mwanamume anamwambia hapana. Usijaribu, huyo mwanamke akishika huyu mtoto atapeleka Uganda. Na huyu mtoto sitaki aende mahali. Ndio nikamwambia oh, inaonekana alikuwa na mrembo mwingine na akaenda na mtoto kwa baa. Nikamuuliza wako wapi, akaniambia Kitengela ile klabu alikuwa. Mimi huyo huyo. Madhiba alikuwa kanisa, mimi leo sikuenda church. Nilikuwa kwa nyumba. Mimi huyo huyo ndio Kitengela. Kufika pale nimeenda nikampata Baba Gift hata hajielewi.
Kuniona ananiambia, "Mama Gift, beba mtoto twende nyumbani."
Nakwambia hivyo.
Eh, ndio beba mtoto twende nyumbani tukafanya nini? Akaniambia, "Hapana, beba huyu mtoto twende. Mimi mambo ya Kamacha sitaki." Nikamwambia, "Hapana, huyo ni bibi yako. Na mimi sibebi huyu mtoto, Baba Gift." Nikamwambia twende na wapeleka. Si nikakuja. Nimewachukua nimekuja nao pamoja nao jirani. Nimewaacha kwa nyumba ya huyu msichana. Huyu sasa Mama Zawadi.
Eh.
Ile situation iko pale si poa. Hiyo watu ni walevi. Mtoto ako pale lakini mtoto nimempea ka yogurt. Kwa afadhali katamshikilia.
Na si ungekuja tu na yeye direct
Nimeogopa.
Kwani?
Je, huyu mwanamke ni mbaya? Anaweza nigeuzia hata nimekidnap mtoto wake. Ama mtoto hata kidogo. Si hata nimempea poison. Unajua kama chako na akili iko juu sana. Huyu mwanamke kama sio tabia mbaya angeenda mbali sana juu akili yake iko juu.
What do you think?
Naweza anaweza kukufixia kitu ujipate pabaya sana.
Okay, what do you think ama why umechoose kukuja huku maybe ama kuniambia mimi nimpigie yeye?
Sasa mi sijui marafiki zake na singeanza pale kutafuta kiateka kama nini. Nikashindwa mtoto nitaachia nani. Sasa nikaona nikupigie wewe, umpigie tumembeleze arudi kwa ile nyumba juu ya mtoto.
Lakini Mama Gift, hauoni kama atakudharau zaidi, atazidi kukudharau kama like unaingililia ama ataona unamuingililia kwa life yake?
Huyu mwanamke ashanidharau kabisa. Ashanidharau kabisa. Sasa mimi kama mzazi ni mtoto inaniuma. Mimi nikitaka aendelee tu kunidharau, mimi ashanidharau. Ashanitusi, imefika mwisho. Lakini ile iko niende achunge huyu mtoto, huyu mtoto ataumia. Huyu mtoto akilaliwa nao walevi kama akaliwe. Wewe uone hapo kuna danger.
Yani danger. What about why didn't you try to nini call nini police?
Ningepiga polisi huyu mtoto angenyang'anywa. Sio ni cha neglect.
But afadhali at least huyu mtoto akae na polisi kuliko akae na mlevi, akae na wazazi wenye hawaelewani.
Na ile chuki ningepanda hapa kwa hii familia ingekuwa chuki mingi sana. Kama unaona father in law ako pande wa Kamacha. Sasa hivi nakwambia ile chuki ningepanda ni mingi. Sasa nikaona kwanza nisaidie tu mtoto.
What do you mean ukisema father in law kwa upande ya Kamacha na father in law tunajua anaishi kwako?
Father in law anaishi kwangu.
Eh.
Lakini kwa maongezi yake hata ulimuona hapa juzi akiniambia nichukue mtoto nikaishi naye.
So
Wewe huja notice kakitu hapo?
ni okay, unajua hata nikinotice mimi siko ile side inaweza sema ati hey, huyu kweli anafanya hivi.
Eh, ndio uwezi, lakini father in law akusaidia huyu mwanamke.
Ndanya
Huyu mwanamke naye ni kisirani. Woi.
na hiyo father in law
Walikuwa church na walikuwa wateja, sasa ningewaambia.
ako hapa kusolve ama ako hapa kuharibu zaidi, kwa sababu sasa akiside na Kamacha
Okay, mimi namuelewa. Albanus ni first born. Na huyu father in law hataki kupoteza Albanus. Sasa hata angeweza kushika huyu Kamacha na ndio amlete karibu, ndio Albanus akuje karibu, na naona hiyo ingekuwa furaha yake. Anapenda mtoto wake sana.
Kuna kitu wakati tulikuwa na mama ya mother in law wako alimention, alisema ndio that is the reason as to why ama alisema roho yako nzuri ndio inafanya ndio ilifanya upoteze ile kampuni, sijui alisema wapi, Mombasa nafikiri, Malindi, ya Malindi.
Eh, Malindi. Kuna kampuni alipoteza hivyo juu ya kuandika watu.
Kidogo kidogo kidogo, just a minute. Ah. Ndiye anapiga kelele hivyo? Hapana. Ah, ni mimi nimemuita, ni mimi nimemuita. Ah, asante, asante kwa kunifahamisha, asante. Mruhusu tu apite, haina shida. Ikikuwa na shida sana nitakwambia. Asante. Sikia kama ameleta shida, ameleta shida huko chini.
Yaani mwanamke sijui atakuwaje. Ama ni anafutanga bangi.
Eh?
Hai. Sio acha aleta, lakini bora aende akae na mtoto wake.
Like, wewe unajua
Hata ukiangalia mtoto na kona afya. Mpaka ni kichwa mbaya analea mtoto vizuri.
kitu ingine na wewe, kitu nimekuja kurealize na wewe.
Eh?
Enyewe pale Biblia ilisema penda adui yako. Wewe unapenda adui yako.
Mimi napenda adui zangu juu sasa. Hebu niambie, je, ningefanya aje kama mzazi? Mimi hata ningeachana na huyo mtoto. Kani mwanamke mwingine.
If it were you guys, your side chick, ule msichana alifanya kwa sani na bwana yako, mtoto yake amepatikana na bwana yako kwa club, ukaenda kuchukua huyu mtoto na huyo mke wako na huyo mke wake pamoja. Guys, tuongee reality, tuongee tu reality. Unaweza fanya kama Mama Gift, tuongee tu reality. Nataka tu nione pale majibu zikipanda hivi saa hii, tujibiane tafadhali guys. Mama Gift. Enyewe kama kuna watu wanasemanga kuna kitu inaitanga gold.
Na hilo yangu mbaya, siku nzuri nafanyanga nipate mambo mabaya.
Toka mbio kutoka. Karibu.
Yaani unaniita hapa kwako alafu ikifika unaambia soja asinifungulie.
Sasa shida iko wapi? Si uingie. Ulikuwa na expect nisikwambie nini?
Sasa umetuita patanisho ama ni nini?
Hizi makelele zenu ndio zimetuma nikafanya vitu kama hizo.
Sasa
Hebu kaa chini mama.
Karibu.
kuna haja gani unaniita wewe mwenyewe?
Hebu kaa chini, hebu kaa chini kwanza wewe.
Soja amenipigia simu. Soja amenipigia simu. Sasa soja lazima nikikuja kwako lazima upigwe ati
Hebu kaa chini tuongee.
Sikia, nimekupigia simu hukuchukua, nikakuandikia message.
mnasema nakujanga kwako kupiga makelele. Sikatai.
Sikia, nikakuandikia message venye umesema.
Haina shida. So mnasema nakuja kwako kupigia makelele.
Na si usikie nikuelezee.
Sasa soja anasema nakuja kwako kupiga simu. Sio ukiambia soja vizuri, hatule mwanamke wa makelele.
She has a good news. She has a good news.
Kaa chini.
Najua basi msikize.
Hey.
Kalisha kiburi chini.
Wacha kunichekesha mimi.
Acha nikae hapa basi.
Alidhani ako na habari. We. Yaani maadui zangu wawili mmekaa chini sasa mmenichorea aje mniambie basi. We. Wonders shall never end. Eh?
Kama ngoja kidogo.
Wewe.
Kama acha ungekaa dakika 5 tu peke yake, usikilize Mama Gift akikuongelea, sikiza.
Sijakataa.
Usikize Mama Gift.
Lakini nikuulize wewe mwenyewe umenipigia simu. Kuja, si ndio? Nimekuja. Alafu anaambia soja nizuiwe kwa gate. Nimezuiwa hapa. Alafu tena wewe na mdomo yako labda unasema hatuyo Soja anakuambia tule mwanamke wa makelele. Kwa hivyo nikujanga hapa kwako ni kelele tu ndio naitanga. Mimi nimejileta ama ndio ameniita?
Aya, kaa chini kwanza tujibu.
Onge mwambia soja kabla hata kunikosesha heshima kama nimekosana na kila mtu na nyinyi, usiende kunikosanisha na kila mtu kwa barabara my friend.
Kaa kwanza chini.
Nimekuwa kazi zangu, nimekuwa shughuli zangu. Sawa, mimi maisha yenu nilishawachana nayo. Kwa hivyo kama nataka kuniharibia kijina kila pahali, yani hata pale kwa soja ameshamwambia mimi ni mtu wa makelele, haina shida.
Sio mimi, ni wewe ulipiga kelele wakakusikia ukipiga hizo kelele.
Wewe ndio umeniita kwa uzuri.
So relax.
Sawa, nimesikia ukisema na mdomo yako ule mwanamke wa makelele.
Aya, tulia wewe.
Haina shida, na usininyamazishe, sijakuja hapa juu yako.
Nyamaza.
Na kama ningekuwa najua nakuja hapa juu yako, singefika.
Mimi ndio nimekuita. Mimi ndio nimekuita.
Mama Gift huzi mtu wa kusaidia. Saidia mtu mwenye anataka usaidizi.
Unasikiza?
Sometimes being kukuwa na hiyo kind heart si mzuri.
Wewe. Mara mwisho uliona mtoto wako lini?
Hiyo ni shida yako. Hiyo ni shida yako.
Wacha nikwambie.
Sijasema nilikuwa hapa kama inasemekana mtoto anapewa le. Unalea ni wako.
Siwezi lea mtoto.
Sasa hizo najifanya mzuri sasa.
Siwezi lea mtoto.
Umekuja hapa kuongelea mtoto wangu tena.
Kaa chini.
Umekuja kuongelea mtoto wangu.
Kaa chini, kalisha mdomo chini.
Nakuuliza tuongelee kuhusu Irene ama Gift. Sawa, ukikuja kwa director je, muongelee Gift ama Irene, sio Zawadi wangu, sawa?
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini basi.
Hebu nimbauliza mnaita kuongelea mtoto wangu. Mtoto wangu anawasumbua na nini? Lazima mlikuwa hapa mkiplani venye mtoto wangu atambeba.
Ako wapi mtoto wako? Ako wapi mtoto wako wewe?
Nini anakusumbua? Ni wako?
Ako wapi mtoto wako?
Wewe wako wako wapi? Juu pia wako wako hapa.
Wako kwa nyumba.
Sawa basi pia wangu wako kwa nyumba, sawa? Pia wangu wako kwa nyumba.
Uko sure ako kwa nyumba?
Pia wangu wako kwa nyumba.
Huyu mwanamke hasaidika huyu. Wewe, uko sure mtoto wako?
Unashinda ukiniambia kwa wapi mtoto wangu, wewe wako wako wapi?
Dogo.
Mtoto wako kwa nyumba.
Mwingine labda bwana yenu ndio wewe anakuja naye.
Nimewacha kwa nyumba. Na huyo mtoto wako ndiye amefanya nitoe kwa nyumba.
Endelea amefanya toka kwa nyumba kwani wewe ndio unakaa naye?
Mtoto wako nimemtoa Kitengela kwa club.
Kidogo tu, kidogo tu.
Na ukae chini, wacha nikwambie.
Mtoto wangu anatembeanga niende Kitengela, anatembeanga niende Kitengela.
Nataka kusaidia kama mzazi.
Nakuuliza mtoto wangu anatembeanga niende Kitengela. Wewe umejuaje mtoto wangu ako Kitengela na wewe yuko Kitengela? Mbona unapenda kuchunguza maisha yangu sana? Tafadhali Mama Gift, juzi nilikuwa hapa mimi nikachana na nyinyi roho safi.
Kwa hivyo haki wewe huwezi saidika.
Bado mnanitafuta, bado mnanitafuta maneno.
Aya, kaa chini nikwambie venye nimekupiga.
Juzi nimewachana na nyinyi je, bado mnanitafuta maneno.
Kaa chini.
Mtoto wangu ako Kitengela, mtoto wangu anatembea yeye mwenye huyu anasema mtoto wangu ako Kitengela. Wewe hapa ni Kitengela, hapa ni Kitengela.
Nimetoka Kitengela.
Kwa hivyo umechukua
Na nimekuwa mpaka kwa nyumba yako wewe.
Kama nani?
Nimepata ule jirani yako ule jirani yako msichana na bwanako kwa klabu Kitengela.
Bwana yangu ama bwana yetu?
Bwana yako.
Oh, good. At least sasa umesha surrender.
Nimempata, nimepigiwa simu, ni mlevi, Na ushiki simu. Penye nimekupigia simu umeshika.
Walikuwa wananipigia kama nani? Walikuwa wananipigia tuongelee nini?
Nikwambia uende Kitengela uchukue mtoto. Uende Kitengela ukachukue mtoto.
Tuongelee nini?
Umeshika simu?
Kama unamjali sana mbona hujaenda kumchukua?
Nimeenda Kitengela nikapata huyo bwanako ni mlevi na huyo msichana na mtoto analia. Nikapata wanataka kuita polisi.
Sasa sasa ulikuwa unalia juu yangu. Umempata na mtu na msichana mwingine, si ndio? So ulikuwa unalia juu yangu, unashinda kunitangaza kwa media.
Huyo msichana si ni jirani yako?
Eh?
Huyo msichana si jirani yako?
Ndio nakwambia, so ulikuwa unalia juu yangu.
Hebu muelezee.
Atuongelelei about Baba Gift, unasikia?
Sasa hivi mbona unaingiza mambo na msichana, sio umempata na msichana. Kwa hivyo bado unaumwa juu umempata na mtu mwingine.
Hai.
Hebu muelezee huyu msichana. Huyu msichana walikuwa wanakaa kimapenzi mapenzi.
Hey!
Hawakuwa wana mapenzi, hata huyu msichana hana hiyo shughuli ya mapenzi.
Ala.
Wewe ndio unaelewa vibaya.
Na sasa mbona unaingiza hapo mambo na msichana? Mbona unataka oh, umejaa sasa makamera.
Nakwambia
Sasa mnataka kuonyesha sasa watu kana kwa Baba Gift tena kuna msichana mwingine ama mnataka kumaanisha nini?
hapana. Wewe ndio uelewi. Na mbona akili yako inaachilianga wewe?
Yako naona imechika yenyewe. Lakini ujue ile hizi mitego zenye unapanga, sasa nikwambie.
Unajua mwanamke siku ile utafunga kama mdomo kako utaenda mbali sana.
Unaona yenyewe na
Lakini kama mdomo kako unakaachilia kuachilia tu kama mdomo. Kaa chini nikwambie chenye kimeleta.
wacha tu nikwambie, wewe mwenye umeenda mbali, eh?
Kaa chini.
Wewe mwenye umeenda mbali, hiyo miaka 4 nimekaa na bwana yako, eh?
Mimi nimeenda mbali juu juu, hata wewe ni mali yangu.
So umeenda mbali sana. Kwa hivyo mbali kwenye umeenda ni kwa je kwenye unaitanga mashtaka.
Unasikia? Hata wewe ni mali yangu, juu kukula ni mimi, hata wewe kuvaa ni mimi, sawa?
Haina shida. Sasa hivi siko kwa hiyo nyumba sikuli.
Kaa chini basi. Kaa chini.
Venye sasa hivi siko kwa hiyo nyumba sijakula.
Ile pesa ulikuwa unaonga je nayo ndio uko nayo ile ulikuwa umeibia bwanangu.
Sasa venye wao umeenda mbali, wameona hiyo mabedo na sasa hivi kuleta kwa je ama utanikalisha cha lazima.
Kaa chini. Ai, si ukae chini.
So wewe chenye unataka kuongea juu wewe ndio uko na haja ya kuongea. So ongea basi, nimekunyamazia watu wanasema.
Tunaongelelea mambo ya mtoto, kaa chini tuongee mambo ya mtoto. Sikuongeleshi kama jiheshimu kwanza. Na ujue yule ni mtoto na ni damu yako.
Sikai. Sikai, uongea nisikie. Ongea nisikie.
Na kama uko na utu kaa chini.
Mbona babake hajanipigia simu kama kuna shida? Unadhania ile vitu mnachora hapa na huyu je?
Je, huyu haisaidika.
Mnadhania mimi siwezi sishikanishi?
Itabidi tu nitoke niende, wewe saidika.
Akili yangu sio kama hiyo yenu.
Eh. Na ume make sure mtoto umemwona. Uko sure umeona?
So umesema amekuwa nayo, sasa umempea nini? Umempea nini?
Nimempea yogurt. Eh.
Kama nani? Kama nani?
Na nikamwacha hapo kwako.
Wale wako wamekunywa hiyo yogurt.
Na nimekataa kubeba huyo mtoto juu unaweza nigeuzia chochote. Kwangu uliona kumekosa nini?
Hati umekuwa kwangu wewe.
Eh. Nimekuwa hapo kwako leo hata nimefika kwako.
Umejuaje
Kaa
Kama acha
kwangu?
chini.
sikiza.
Umejuaje kwangu? Je, ndiye amekupeleka kwangu?
Kaa chini.
Huyu msichana anaitwa nani? Madam.
Madamu ako Kabete.
Nani? Okay.
Kama industrial.
Whichever way nitakwambia. Sikiza. Mama Gift is here kukusaidia.
Na mbona kwa mnashinda mkinitafuta kila sana makesi?
Wewe rudi kwako ulee mtoto na sasa kwambia tena. Rudi kwako ulee mtoto.
Oh, kwa hivyo bado unanitaka, mbona sasa unashinda complain kwa mamidia na kunyang'anya bwana kama unajua bado?
Rudi kwa sababu yule mtoto. Rudi kwa sababu yule mtoto.
Hadi
Unatesa mtoto kwa nini?
Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift, fanya hivi.
Mtoto kuna makosa gani?
Si lazima arudi kwake, aende tu ashughulikie mtoto wake.
hapa sasa najua unajipendekeza kwa kila kitu. Hiyo mitego metege itakamata wewe.
Hiyo ndio nataka. Akisharudi pale pale kwake, sio ni nyumba yake. Akianza kushughulikia yule mtoto, mtoto atateseka. Lakini mtoto
Mbona hiyo yote usiambie, mbona yote usiambie Baba Gift anipatie mtoto wangu? Nitarudi aje pale na kumefungwa na nafungiwa nje.
wewe ni para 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 para. Tukimpeleka tu vizuri, uende tu ukae tu hapo vizuri, unaweza chukua mtoto.
In fact, Mama Gift ako hapa, ako hapa akusaidie uende pale uingie kwa nyumba yako, uchukue tu mtoto, ushughulikie mtoto.
Lakini ukichukua mtoto cha nguvu huwezi chukua mtoto. Rudi kwako ushughulikie mtoto wako ndiye anaumia.
Hey!
Wanaume utaachana na ule wangu utapata mwingine.
We!
Utaachana na ule utapata mwingine.
Mbona wewe usiwachane na huyo wangu upate mwingine?
Ukitaka mtu mimi siwezi na siwezi
Mbona wewe usiwachane na huyo wangu wewe upate mwingine? Mbona wewe wewe unasema vizuri nitaacha wewe usiwachane na yeye upate mwingine.
na siwezi.
Mbona bado unapatia maisha yetu?
Lakini mtoto wako, mtoto utapata mwingine.
Wewe ndio umetufikisha, wewe ndio umetufikisha kwa hii mambo yote.
Na hata sasa
Nilikuwa nakaa na bwanangu na amani, sawa?
na frivaa kuwa na Gift kuliko huyo babake.
Na hata wewe kwenye ulikuwa unakaa, acha nikwambie, penye ulikuwa unakaa ulikuwa umekaa na amani, sawa? Penye nilikuwa nimekaa nilikuwa nimeketi na amani hiyo miaka 4, sawa? Uliwahi niona kwako? Uliwahi niona kwa media? Kama sio wewe mwenyewe ndio umefikisha hii mambo yote, mkiwa na wewe mjinga mwenye zako, eh? Mkituweka kwa media, mkitangaza kila pale.
Ona mtu sikanawana madharau. Siku gani utasikiza?
Sio mambo na madharau, mimi nasemanga ukweli, wacha ukweli ikuwe ukweli. Kama sio wewe na huyu je? Eh? Hatungasikia hapo. Uliwahi sikia siku moja hata nikupigia kelele? Uliwahi nijua hata kama niko?
Sasa sitaki hiyo story mingi unaleta.
Sasa ndio nakwambia hata saa hii.
Tunaongelea story ya mtoto. Utarudi ukalee mtoto ama ulei?
Hata saa hii yenye mnapika ninajua kuna kitu yenye mnajaribu kupika ndio mwisho mseme kama acha ho ho ho.
Na huyo mtoto nakwambia serikali ikiingilia kuchukua huyo mtoto na huyo utateseka.
Wacha mimi kwambia serikali ikiingilia nyinyi ndio mtaumia. Mtoto wangu mmeninyang'anya cha nguvu.
Huyo mtoto unajua kuacha mtoto kama nani vibaya.
Mtoto wangu alikuwa ananyonya. Hata usinikumbushe.
Na huyo mtoto atapeleka children's home na utamuona.
Wacha tu niwaambie vile mnaniona kama mimi ni fala. Mimi sio fala. Si mnaona nikiwa fala? So naona vitu venye napanga ati baba Zawadi akae na mtoto wangu, naona mimi ni fala. Wacha tu niambie mtajua huyu mtoto anastahili kukaa na mama yake.
Wacha tu niendelee kuwa mjinga.
Na hiyo ndio furaha yangu.
Si director ndiye anawaongoza.
Na hiyo ndio furaha yangu kuona unakaa na mtoto wako.
Ndio nakwambia si ndiye anakuongoza.
Anatuongoza.
Wacha endelee kukuongoza. Nilikwambia wewe hiyo macho kwenye ilipotelea pia akili ilipotea.
Kaa chini.
Sitakacha lazima.
Ah,
Kaa chini.
Wacha
hivyo sitaki.
Kaa chini.
nikalisha chini. Wacha
Sitaki mimi.
Kaa chini.
nikwambia utanikalisha chini. Wachana na mimi.
Kaa chini.
Wachana na mimi.
Kaa chini.
Sawa.
Utanikalisha.
Tu
Unanikalisha kama nani?
wewe.
Unanikalisha kama nani?
Mama Zawadi, Mama Gift.
Wewe, wachana na mimi.
Nafikiri Jane.
Nawaambia ile mipango yenye mnajaribu kupanga mimi msiniweke ndani.
Jina hata nilikuwa nafikiri kitu tutasaidia, lakini huyu mtoto tutasaidia.
Walirudi kuniambia ni mtoto amempata Kitengela. Wewe ulikuwa umeenda Kitengela kufanya nini?
Kuendea mtoto wako.
Kwendea mtoto wako wangu kama nani? Mimi nimekufa. Mimi nimekufa.
Wewe kwani unaachilia mtoto?
Mimi nimekufa.
Wewe kwani unaachilia mtoto? Una mtoto.
Maana juzi venye alikuwa hapa mbona hukumchukua?
Una hata mimi singemchukua.
So ulimkataa venye alikuwa hapa. Na sasa hivi mbona unajifanya unamjali sana?
Singemchukua. Shukwai.
Mbona unajifanya unamjali sana? Wale wako wameshiba ndio waanze kushughulikia wangu.
Wangu ameshiba.
Sasa basi wachana na wangu, sawa?
Na wako sawa. Na kama hata sio wako, wa mwingine ningechukua. Unasikia? Nimelea watoto wengi sana, si wako peke yake. Nimelea watoto wengi.
Sasa acha nikwambie, ule mtu mwenye amekutuma mwambie siko, niko mteja, sawa?
Mama Zawadi. So sikie nikwambie basi, nisikize hii.
Ile ni mwenye amewatuma kwangu mwambie niko mteja.
Nisikize hii.
Hakuna kitu anaweza kuniambia wewe, hakuna kitu anaweza niambia wewe.
Nisikize hii.
Wewe ndio umefanya maisha yangu yakafika penye yamefika. Sawa? Kwa hivyo kwa saa hii hakuna kitu naweza ongea na wewe.
Kitu iko hapa, mama.
Hakuna kitu naweza ongea na wewe. Kama mtoto wangu ako kwa kilabu, ule ni baba yake. Mimi nilikuja hapa juzi nikamwambia mnirudishie mtoto wangu.
Hebu hata ujali mtoto wako wewe.
Juzi si nilikuwa hapa?
Ujali mtoto.
Si nilikuwa hapa?
Ujali mtoto wako wewe.
Si nilikuwa hapa nikanyimwa mtoto?
Na mtoto wako sasa akukilekana na hakuna baridi na hiyo upepo yote.
Sasa mara ako Kitengela, mara niwapeleka kwa nyumba. Wewe mama, nini inakusumbua wewe?
Nakwambia mtoto umepata Kitengela na sweta na kuna upepo.
Wewe mwenyewe umechanganyikiwa.